Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tumeona katika hutuba ya kwanza faida na umuhimu wa kutekeleza ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hasara tutakazozipata endapo sisi Waislamu tutakuwa ni wenye kuzivunja zile ahadi ambazo tumeziweka sisi wenyewe. Watukufu wa Islam, tuondoke hapa tulipo, turudi twende katika mji wa Madina katika kipindi cha khilafa ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Siku moja Sayyidina Umar akiwa katika na raia wake, yeye hana masahaba wale ambao wakati ule wapo, na masimulizi anasema katika watu ambao walikuwepo, alikuwepo sahaba mwingine ambaye anaitwa Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari ni miongoni mwa sahaba ambao wamesilimu mapema kabisa, na watu wa tarehe wanasema hakika ya Muislamu wa kwanza kutoa salamu alikuwa ni Abu Dharr al-Ghifari. Kwa hivyo alikuwepo pale Abu Dharr katika kikao kile. Ghafla wakaja vijana wanamkokota mtu mmoja, vijana wamekasirika. Saidna Umar akawauliza, limadha tajurrani alfata hakadha, kwa nini nyinyi mwamburuta huyu kijana wenzenu namna kama hii, kwa nini? Vijana wale mabarobaro wanasema, nahnu shaqiqani wa abuna sheikhun kabir, hakika yetu sisi ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Unaotuona hapa ni ndugu baba mmoja, na baba yetu ni mzee. Kharaja ila hadiqatihi alyawm, kwa hakika mzee wetu leo asubuhi ni mkulima, ametoka ameenda katika shamba lake. Fakatalahu hadha alfata, huyu kijana amemuua baba yetu. Kwa hiyo tumekuja kwako Amiri almu'minin, sisi tupate haki yetu, huyu amemuua baba yetu. Saidna Umar akamuuliza yule kijana, ni kweli umemuua? Akamwambia ndiyo. Ilikuwaje ukamuua? Akamwambia mimi hakika yangu mimi ni mfugaji na nina ngamia ambaye ni mzuri kabisa. Sasa ngamia yangu huyo ameingia katika shamba la bwana huyu na akala. Bwana baba yao akachukua jiwe akamlenga yule ngamia, limemsababishia ngamia wangu kufanya nini? Akafa. Na mimi nikabadilika, nikachukua jiwe lile lile nikampiga bwana yule, naye ndo akafa. Kwa hivyo akamwambia kwamba unakubali kwamba umeua? Akamwambia nimekubali. Unaijua sheria ya Uislamu mtu akiua? Akamwambia naijua. Kwa hivyo mimi, Umar anamwambia, nitachukua sasa jukumu langu kuhakikisha kwamba naitekeleza hii. Yule kijana akamwambia, ya Umar, ya Amira almu'minin, mimi sina tatizo, lakini nina ombi moja. Hakika yangu mimi nina ndugu yangu mdogo kabisa, na baba yetu ameshafariki na ameacha mali ambayo mimi ndo mshughulikiaji wa ndugu yangu. Naomba siku tatu tu ya Amira almu'minin, nipe ruhusa, siku ya tatu mimi nitarudi ili kuja kukidhiwa hii haja nini, hii sheria ambayo ni ya kuniua mimi. Sheria zetu ukiua hauna dhamana. Lakini msikilize Umar radhiallahu anhu, nini radhiallahu anhu, akamwambia hilo si tatizo, lakini nani atakudhamini? Mimi nataka dhamana, nani atakudhamini? Hapa hakuna mtu ambaye anakujua. Na kweli alikuwa ni mtu hajulikani katika mtaa ule, katika mji ule wa Madina. Yule bwana akatizama wale watu, macho yake akakutana na Abu Dharr al-Ghifari, akamwambia yule pale ndiye ambaye atanidhamini mimi, ndio atakuwa mdhamini wangu. Umar akamuuliza Abu Dharr, Abu Dharr vipi? Akamwambia hakuna shida ya Amir al-Mu'minin. Abu Dharr anamjua Omar anamjua Abu Dharri, anamwambia Abu Dharri, vipi huyu mtu wewe unamjua wapi? Vipi unachukua nini dhamana kwake? Akamwambia, ya Amira almu'minin, nakwambia mimi namchukulia dhamana. Akamuuliza tena kwa mara ya Abu Dharr, unasemaje? Akamwambia, mimi ndo nitakuwa mdhamini wake. Jiulize, ingelikuwa mimi na wewe tungeliweza kufanya hivyo? Ni ngumu mno, lakini Abu Dharr ameweza kulifanya. Bwana akenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hajarudi bado. Umefika baada ya alasiri, vijana wamefika, wanamwambia Abu Dharr, leo ndiyo mwisho wako. Asipokuja sisi hatukubali kabisa, lazima kifo cha baba yetu kifanye nini? Kilipizwe kabisa. Kila mtu katika majlisi yale akawa anamuonea huruma Abu Dharr. Siku inaenda, magharibi yanakaribia, kwa mbali akaonaonekana yule kijana anarudi, anarudi yule kijana. Kila mtu pale akawa haamini, kwa sababu wewe umeua na hujulikani na umepata nafasi ya kutoroka, lakini unarudi. Hili lilimshangaza kila mtu. Umar radhiallahu anhu anamuuliza, vipi unarudi? Vipi unarudi na ilhali unajua kwamba wewe unakuja kuuliwa? Waislamu, tusikilize majibu ya kijana. Tusikilizeni majibu ya kijana. Kijana anasema, nimerudi ili pasije pakasemwa hakuna tena watu wa kutimiza miadi. Nakwenda kuuliwa, anapoteza maisha yake, lakini anatimiza nini? Ahadi. Vipi? Anamwambia hivyo pasije pakazungumzwa, kwa sababu mimi Abu Dharr hanijui, lakini Abu Dharr ameniamini mimi kwamba mimi nitafanya nini? Nitarudi. Umar anamuuliza Abu Dharr, na wewe Abu Dharr ilikuwaje? Akamwambia, ya Amira almu'minin, nimefanya vile kwa sababu isije kuonekana tena kwamba hakuna watu wa kuoneana huruma baina yetu. Huyu watu wote waliokuwepo hakuwaona, lakini alinichagua mimi. Kwa nini alichague mimi? Kwa hivyo nikaona kwamba nimpe nini? Nimpe imani aliyonipa. Wale vijana walipoyasikia maneno ya yule bwana ambaye amerudi, na waliposikia maneno ya Abu Dharr al-Ghifari, na wao wakamwambia, ya Amira al-Mu'minin, na hakika sisi tumesamehe, usimpe tena huyu hukumu, tumeshamsamehe, wala hatuhitaji fidia sisi kwa kuuliwa baba yetu. Saidna Umar akawauliza, kwa nini mnamsamehe? Akasema, na sisi tunasamehe, tusije tukaambiwa kwamba hakuna tena watu wa kusamehe. Mshairi anasema, tashabahu, jifananizeni nao watu wema, illa mtakunu mithlahum, japo kwamba hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha lilkirami falahu, hakika ya kujifananiza na watu wema ndiko kufanikiwa. Waislamu, tutimize ahadi, tutimize ahadi, kwa sababu tusipotimiza ahadi ni machafuko katika nyumba zetu, ni machafuko katika jamii yetu. Hayo ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Na wewe ziangalie zile jamii ambazo hazikutimiza ahadi walizoziweka, nini kimetokea katika jamii zao? Waislamu, hatuna shortcut katika hili. Tukiweka ahadi ni lazima tufanye nini? Ni lazima tuzitimize. Na nimesema mapema, sio kwamba unapoteza, hupotezi. Huyu bwana aliporudi alijua kwamba yeye amefanya nini, anakwenda kuuliwa. Kilichotokea, amesamehewa.
Kwa hivyo tukitimiza ahadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa tunusra yake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe tuliyoyatenda na atupe taufiki ya kuweza kuziendea ahadi tulizoziahidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. واللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابة أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.